Ukiyatafakari hayo, serikali imeanza mpango wa utekelezaji wa bima mpya ya afya ya kijamii yani SHIF, huku wahamasishaji wa jamii CHPs wakiwa kitovu cha utekelezaji huo. Kulingana na katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni, wahamasishaji wa jamii wapatao 107,000 kote nchini wamepewa simu za kisasa wanazotumia kuwasajili Wakenya kwenye bima hiyo na kuwa data zao zinapatikana kwenye vituo vyote vya afya. Serikali imepanga kutumia muda wa miezi 3 kwa utekelezaji kamili wa bima hiyo.
Hii unapata hii ya nini nusu yake itakuwa hii. Yuko vizuri, huku asiingie na huku asitoke.
Very good.
Katika hii kazi zetu, hata kama kuna kuanga na changamoto, tunapea serikali kuu na serikali ya kaunti kipaumbele. Juu zamani hata kama sisi tulikuwa community volunteers, wamekunja wakatubandika jina ya community promoter. Sasa sisi tuna promote uzima wa afya ya uzima.
We intend to register 12.5 million households across the country. A normal or an average household in Kenya today has about 5 individuals. So you can do the math and see we are close to 55 thereabout. Therefore, if we intend to register 12.5 million households, that means the CHPs must work hard to ensure that is done before they even go on with other areas.
Serikali ya kaunti ya Makueni imetoa barua za ajira.